Na utawala wa amani ndani yako. Hongera, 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 hongera kubwa. Ni jambo kubwa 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 kubwa. Tumehama kituo kupita kawaida. Basi kila mmoja kushukuru. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya yote ambayo umetutendea. Tunakubariki kwa ajili ya lango la leo. Baba, utukuzwe, himidiwe, usujudiwe, ni Bwana. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante kwa ajili ya ibada iliyotangulia. Ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii fupi ya neno. Baba, nasikia kushangilia kwa ajili ya lango la ajabu siku ya leo kwa damu yako. Yes. Leo ni lango la 13 Adari au ni Esta 9:1. Lango la 13 Adari au Esta 9:1. Maana Esta 9:1 inasema hapo ilipofika mwezi wa 12, yaani mwezi wa Adari, lango la 13 Adari. Hivyo hivyo. Yaani leo ni lango la kutundika kila kitu kibaya. Ndio maana yake kila kitu kibaya kinatundikwa, iwe ni ugonjwa, iwe ni umaskini, iwe ni jambo lolote ambalo limewahi kukuudhi, Mungu analitundika mwenyewe kwa damu ya Mwana, kwa sababu yeye ndiye anayetawala na kumiliki. Kwa hiyo naomba umwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mambo makubwa. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya lango la leo la 13 Adari. Barikiwe ni Bwana, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya wema wako. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya wema wako. Unastahili kuabudiwa. Wewe unayetupenda, wewe unayetujali, unayetufikisha leo, tunakushangilia kwa ajili ya wema wako na baraka zako kwa damu yako. Imekuwa kubwa. Sasa kuna mambo mawili nilikuwa sijawahi kuyasema, leo naruhusiwa kuyasema. Kipara, kunyoa kipara, kunyoa kipara, kuvaa vazi jeupe ila lina rangi. Rangi ni L au R? Na rangi mbalimbali. Haya, hapa itabidi tuangalie Walawi, Lawi 19:2. Hapa kwa Samsoni ni Waamuzi ngapi? Some wote hapa. Alivyonyolewa nywele. Haya, ngoja tufuatilie wote. Waamuzi 16 ngapi? Tafuta mstari. Tafuteni wote. Waamuzi 16. Ule mstari aliyonyolewa nywele. 16 kuanzia 7. Natafuta kabisa ule mstari. Nimeshafika huko, natafuta mstari kabisa ambapo alinyoa nywele. Naye akamlaza usingizi magotini pake, kuanzia 19. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. 10 na ngapi? 9. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje Kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. 19 mpaka 20. Waamuzi 16, 19, 20. Alafu Mwanzo 41. Mwanzo 41. Mwanzo 41. Nataka tusome wote leo ili tuhame kituo. 14. 41:14. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi toka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Nywele ni nini? Mwanzo 41:14. Ufahamu kidogo au mkubwa, si ndio? Haya, Mithali 9:10 inasemaje? Kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Sasa naomba leo akina baba na akina mama, maana nishawahi kuona upendo wa Kristo naye alinyoa kipara. Kwa hiyo ni wote, naomba mhame, umeitika kinyonge sana. Naomba leo mhame, maana na rafiki yangu hapa ananyoaga kipara kila siku. Wana kuangalia vizuri. Mfanyeje jamani? Mhame. Mimi sijawahi kunyoa kipara hata siku. Yaani hata haijawahi kutokea. Ningesubutu kunyoa kipara basi usingefika. Fahamu wote bora. Sijawahi. Haijawahi kutokea. Nadhani hamkuelewa. Hata waliponibembeleza haikuruhusiwa. Yaani walinibembeleza kwa nguvu zote ninyoe kipara, haikuruhusiwa. Ili tuvuke. Siongezi kwenye ufahamu na fahamu. La pili, sijawahi kuvaa vazi jeupe lenye rangi nyingine, hata nilipobembelezwa namna gani haikuruhusiwa, kwa sababu ya Walawi 19 mstari wa 2. Musa aliambiwa, waambie wana wa Israeli wawe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na mimi nakwambia uwe mtakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sasa kama unahama kituo, uhame. Unajua yule wokovu kamili jana, uliona alivyokuwa amedalizi hapa. Alikuwa na maana hivi, enyi dunia ambaye mnachanganya changanya, msichanganye. Ndio lugha aliyokuwa naongea, ingawa hakusema hivyo. Maana kuna lugha ya kutamka na lugha ya ishara na lugha ya tamalizia. Kwa hiyo basi nataka tumshukuru Mungu kwamba leo tumeamkia ng'ambo nyingine kabisa. Mimi sijawahi kuongea hapa. Mimi nilikuwa natenda tu, ila kuongea sijawahi kuongea. Kwa hiyo tumeamkia wapi? Ng'ambo nyingine. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba Tuko ng'ambo nyingine ambayo haina vita, ina nini? Ina utawala wa amani. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunasikia kutukuza, tunasikia kubariki, tunasikia kuinua kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Tunakushukuru kwa kuwa umetuona siku ya leo, umetuweka mahali ambapo hatutaangamizwa na jambo lolote, hatutateketezwa na jambo lolote. Tunasikia kubariki na kutukuza, tunasikia kukuinua kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante Baba, tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunakushangilia, maana ni Mungu unayetisha wewe ambaye umetuona leo kwa damu yako imekuwa kubwa. Tumeamkia ng'ambo nyingine kwa sababu sanamu ya Nebukadneza haipo. Sanamu ya Nebukadneza haipo. Daniel 2:29 mpaka 38. Kwa hiyo nataka kila mmoja mshukuru Mungu kwamba wale wote waliopinga kanisa katika vizazi vine basi. Kwa hiyo mwambie Mungu asante. Ndio maana ya sanamu ya Nebukadneza ilijengwa na wale wasiopenda nini? Kanisa. Kwa hiyo wamekutana na jiwe. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Siku ya leo nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea leo. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kuinua? Asante kwa kuwa Baba mbinguni sanamu ya Nebukadneza haipo. Ninakushukuru na kutukuza kwa kuwa roho chafu zote zilizokuwa zinakataa kanisa umeziangamiza mwenyewe. Ninakushangilia kwa ajili ya haya yote uliyotendea, kwa damu yako imekwisha tokea. Jeshi la pepo wabaya, wakuu wa giza, falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho chafu navyo havipo. Sawa, Efeso ngapi hiyo? 6:12. Mungu ameifuta, ameifuta. Kama ingekuwa sio hivyo, nadhani jana ndege nilizoziona ni zaidi ya zile nilizokusimulia juzi. Hawa jamaa walikuwa na mandege kabisa. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu jeshi la pepo wabaya halipo, wakuu wa giza nao hawako, falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho chafu havipo. Unataka mwambie Mungu nakushukuru, siugui tena, maana magonjwa yanaletwa na nini? Na jeshi la pepo wabaya au hizi falme na mamlaka. Mwambie sitakuwa maskini tena, kwa sababu umaskini pia nao ni ufalme katika ulimwengu wa roho chafu. Kwa hiyo nataka mwambie Mungu ninakutukuza kwa kuwa umetufikisha mahali pa ajabu kabisa. Paza sauti. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunakubariki, tunakuinua, tunakuhimidi, tunakusujudia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ubarikiwe ni Bwana, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kuinua? Umetutendea mambo makubwa haijawahi kutokea. Ninakutukuza na kukushangilia. Mungu unayestahili kuabudiwa, uliyefuta wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho chafu. Imekuwa hiyo. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 15. Tunaijua 28 kuanzia 15 mpaka 60 na ngapi? 68. Laana zote zimefanyaje? Zimefutwa. Kwa sababu ng'ambo hii.
Ilikuangukia hakuna nini? Hakuna laana, hakuna kabisa. Kwa hiyo mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu laana hakuna, zote zile zilizoko pale pale. Ndipo pia kuna ukimwi waliokutengenezea hapo kwenye hiyo mstari, ugonjwa usiojulikana. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba kwa kweli tuko mahali pazuri kabisa.